Karibu sana katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Hii ni Imani na Matendo. Hii ni huduma ya Imani na Matendo, na katika somo la leo tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Somo la leo lina kichwa kinachosema kipofu akiwaongoza vipofu. Kipofu akiwaongoza vipofu. Karibu sana uambatane nami mpaka mwisho wa somo hili. Leo katika ulimwengu wa makanisa, haya ndiyo yanayoendelea kabisa, ambapo mdanganyifu anamshauri mdanganyifu mwingine, kipofu anaongoza kipofu, asiyejua kusoma na kuandika anamsomesha asiyesoma. Hii inasikika na kuchekesha na ya ajabu. Hata hivyo, hapa ndipo makanisa mengi yanaposimama sasa, hasa yale makanisa yenye injili ya kisheria. Hufundisha utii wa mwanadamu kwa sheria yote kama ni kigezo na haki au msimamo sahihi mbele za Mungu. Wanamshawishi mwanadamu kushika sheria, wao hawawezi kushika. Umejiuliza, kwa nini mchungaji wangu pia ananiomba msamaha kwa Mungu, ingawa yeye ndiye anayenifundisha haki kila Jumapili hii ili mimi niishi kwa haki? Ninaamini kwamba mtu ambaye lazima afundishe haki lazima awe mtu mwadilifu. Sasa, unapopiga magoti kumuomba Mungu msamaha, mchungaji analala chini, analia pia kuomba msamaha. Swali la busara la kujiuliza ni je, anaungama dhambi gani na kumwomba Mungu msamaha? Hii ina maana kwamba mchungaji hana tofauti na mwenye dhambi. Wote wawili bado wako chini ya dhambi, kwa sababu hata mwenye dhambi huomba msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo mchungaji na mwenye dhambi ni mmoja, hakuna aliye bora kuliko mwingine. Hii ni kwa sababu kuna wanajaribu kuishi kwa utii wa sheria. Sheria haikutolewa kwa mwanadamu ili aishike. Sheria iliwekwa kwa Kristo Yesu ili aitii, ili mwanadamu awe mrithi wa utii wake. Ndio maana utii wake unatoa haki yake kwa yeyote anayemwamini. Warumi 3 mstari wa 26. Anamwita Kristo kuwa mwadilifu na haki ya wale wanaoamini. Warumi 3 mstari wa 19, Biblia inasema, basi tunajua ya kuwa yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya sheria, ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu wote uwe na hatia mbele za Mungu. Hapa unaona kwamba mtu anapoishi kwa sheria hiyo anakuwa na hatia mbele za Mungu. Hiyo ina maana kwamba sheria haiwezi kuleta haki ndani ya mtu. Utii kwa yote yasiyowezekana hauwezi kumpa mwanadamu kipawa cha Roho Mtakatifu wa Mungu. Mwanadamu hapokei Roho Mtakatifu kwa kutii sheria, bali kwa kuamini utii wa Kristo. Hakuna mwanadamu aliyeweza kushika sheria, anayeweza kushika sheria. Je, ni mzigo mzito Kristo aliuweka kwa ajili yako? Amini katika utiifu wa Kristo, si katika utii wako. Warumi 5 mstari wa 19. Warumi 5:19, Biblia inasema, kwa maana kama kwa kuasi kwa mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, hivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki. Haki ni kuamini katika utiifu wa Kristo. Kwa utii wake wengi wanaoamini wanakuwa waadilifu. Kwa hiyo haki ni kuamini haki. Hiyo ni kuamini haki ya Kristo Yesu. Injili ya kisheria ni potofu kuwaongoza vipofu kwa sababu wana hatia ya dhambi sawa na wanaofundishwa kuepuka kwa sheria. Sheria hutenganisha mtu na Mungu. Sheria ni kuamini kile ulichofanya au kifo, wakati neema ni kuamini kile ambacho Kristo amefanya kwa faida yako. Tutaendelea na somo hili siku ingine. Mungu akubariki na usikose mafundisho yetu mengine yatakayofuatia katika ukurasa huu wa Imani na Matendo. Uwe na siku njema.